Pamoja na Kristo na Mungu ataingilia kati na ataweza kuirestore na kuiponya ile ndoa yao kwa utukufu wa jina lake.
Ndio. Ndio.
Yes.
Haya, jambo la mwisho basi, mtumishi wa Mungu, alafu ukifunga kwa maombi, ukiombea jamii, familia, wale ambao wanapitia magumu haya, mawasiliano, hali ya changamoto ya kuzungumza hiyo, alafu tufungue ukurasa wa maua.
Asante sana James.
Ndio.
Niseme ya kwamba niwakumbuke tu wale ambao wamekuwa na changamoto katika ndoa zao.
Ndio.
Niwaambie ya kwamba Bwana ako pamoja nanyi hata katika hiyo changamoto ambayo mnapitia.
Ndio.
Usione kana kwamba uko peke yako. Mungu anasikia na anajua uchungu wa moyo wako. Anasikia yale machozi unayomwaga.
Ndio.
Na yeye yuko tayari kukuponya ikiwa wewe utamwaminia yeye na utamgeukia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ningetaka tu ya kwamba ukiwa unasikia una uchungu, toa ule uchungu, jisamehe mwenyewe kama ulifanya kosa, jisamehe mwenyewe ama msamehe mwenzako, regeza moyo wako kwa Bwana.
Ndio.
Na utakaporegeza moyo wako kwa Bwana, Bwana ataingilia kati, atakusaidia katika jina la Yesu. Kama jinsi yule ndugu alisema ako na miaka mingi hana mahali, nimwambia kwamba si yeye peke yake. Ibrahimu alikuwa na miaka 65, hakuwa na sehemu yake mwenyewe. Kwa hivyo sifikiri kama yeye amefikiza 65. Bwana bado aliingilia kati ya kwamba wakati Ibrahimu alianza kumwelekezea Mungu moyo wake, Bwana akamwambia ondoka mahali hapa nitakubariki.
Ndio.
Kwa hivyo na yeye tu aanze kurudia Mungu, naye Mungu atamuelekeza na kumpatia mahali pake kwa utukufu wa jina lake.
Yes.
Kwa hivyo amini usiku wa leo ya kwamba tunapoomba pamoja na wewe, maisha yako yatabadilika, maisha ya ndoa yenu yatabadilika, na Mungu ataingilia kati ya masuala ambayo yanawasumbua pale nyumbani, na mtaimarika, kwa sababu Mungu ana kusudi ya ndoa yako.
Ndio.
Anataka kukubariki wewe na uzao wako, na yawezekana hata katika hawa watoto wako ndio watatoka watu ambaye Bwana atawategemea zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo wewe ni urudi ujue ya kwamba si wewe peke yako. Bwana ana kusudi hata kwa sababu ya watoto ambao mko nao, ana makusudi yao ili aweze labda kukubarikia kupitia kwa watoto hao.
Ndio.
Kwa hivyo ni wewe tu kumrejelea Bwana na kuweka Mungu mbele katika kila jambo.
Ndio.
Tuombe kwa pamoja.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru usiku wa leo. Tunasema ni asante kwa ajili wewe ni Mungu pamoja na watu wako Bwana wetu. Usiku wa leo tujikabidhi mikononi mwako Bwana, tukiombea kila ndoa, tuombea kila familia katika jina la Yesu wanaopitia uchungu na uzito wa maisha Mungu wetu. Usiku wa leo tunaomba katika jina la Yesu ya kwamba ukaingilie kati na kuwasaidia katika jina la Yesu. Tunaombea kila familia Bwana, kila jamii, hata kila mtoto aliye katika familia Mungu wetu. Leta suluhisho katika masuala ambayo yameleta tatanishi pale nyumbani katika jina la Yesu. Tunaomba amani ipitayo mawazo ya wanadamu ikashuke pale nyumbani na kuwasaidia katika jina la Yesu. Wape wake zetu hekima katika jina la Yesu, wape waume wetu hekima katika jina la Yesu, ili waweze kutunza ndoa zao kwa utukufu wa jina lako Bwana. Hatuwezi pasipo wewe Mungu wetu. Ndio tunakuomba usiku wa leo Bwana wa mbinguni, kila mmoja anayetusikiza mahali popote alipo, ya kwamba Bwana utawabariki na utawasaidia katika jina la Yesu. Tazama moyo wa ule mama, tazama moyo wa ule ndugu usiku wa leo Bwana wetu, wanapoenda kulala, leta suluhu katika maisha yao katika jina la Yesu, ili jina lako litukuzwe kupitia ndoa hiyo walionayo katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu wa mbinguni, hata wanaopitia magonjwa tuomba uponyaji katika jina la Yesu. Wanaopitia Mungu wetu ukosefu wa hela, tunaomba usiku wa leo ukawafungulie njia katika jina la Yesu, ukawabariki wao pamoja na watoto wao katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu wetu, maana Bwana wewe mbinguni wasikia maombi yetu na kuyajibu. Tunakushukuru pia kwa sababu ya shuhuda zote ambazo tumezipokea mahali hapa Bwana, kwa matendo yako makubwa, hata kwa sababu ya kuwaponya na kuwarejeshea ndoa zao tena. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Tutoa shukrani zetu mbele zako kwa sababu ya kipindi hiki Mungu wetu, ya kwamba umetuwezesha kuwa hewani, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru pia mara pia kwa sababu ya mkurugenzi wetu pamoja na jamii yake, ukawakumbuka ukawatende mema Bwana na kuwasaidia, na pia watangazaji wetu wote Bwana, neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu. Tukushukuru maana wewe ni Mungu unayejibu na kutenda mapenzi yako juu ya maisha ya wanadamu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana wasikilizaji wetu mahali popote walipo usiku wa leo.
Ndio.
Asanteni sana kwa sababu ya simu.